Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2016 na leo ni siku ya Jumatatu. Nafahamu kabisa kwamba kumekuwa kuna shughuli kadha wa kadha tangu asubuhi na sasa uko pamoja na mimi, basi karibu katika Clouds Habari ili niweze kukujuza mambo mazuri machache kwa ajili ya faida ya kwangu na ya kwako pia. Karibu sana, naitwa Harris Kapiga.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma inasema kwamba imefanyia uchunguzi matukio ya viongozi wa umma kutokuheshimiana na kutoleana maneno machafu hadharani kabla ya kuwachukulia hatua. Aziz Kindamba amefuatilia sakata hilo na taarifa yake inasomwa na Jacqueline Kombe.
Hawa si walevi wa pombe wakiwa kilabuni, wala si vijana waliokosa ajira wakibishana kijiweni, bali ni viongozi waliochaguliwa na wananchi, wengine wakipewa heshima ya utawala na rais.
Ananikosea nidhamu sana huyu.
Nikuombe basi ili tulimalize.
Si una power ya kuniweka ndani, kaniweke ndani basi.
Ngoja basi mheshimiwa.
Sina shida kuweka ndani. Sasa unadhani mimi naogopa? Sina shida. Uwe na nidhamu, umenikuta mimi hapa.
Matukio ya kukoseana adabu kwa viongozi wa umma na kujikuta wakitoleana maneno machafu mbele ya kadamnasi yamekuwa yakiongezeka katika maeneo mbalimbali nchini. Tukio la mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa na mkuu wa wilaya hiyo Richard Kasesela kulumbana mbele ya kadamnasi ni miongoni mwa matukio yanayokiuka ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Clouds TV imezungumza na kamishna mkuu wa maadili kutoka Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Jaji mstaafu Salome Kaganda, na hapa anaelezea hatua ambazo viongozi hao wanapaswa kuchukuliwa.
Hatua zipo waziwazi, lakini sisi katika utendaji kazi wetu lazima tufanye uchunguzi. Kama nyie mmesikia, kwa sababu sisi hatukuwepo pale, sisi tumesikia, si lazima tufuatilie, lakini mpaka pale tutakapojiridhisha kwamba ni kweli.
Kwa upande wake, mchambuzi wa masuala ya kisiasa Dr. Onesmo Kiauke amesema tukio hilo pamoja na matukio mengine ya namna hiyo ambayo yametokea hivi karibuni ni ishara kwamba viongozi hawatambui majukumu yao.
Kwanza ni bahati mbaya sana viongozi wa umma kuweza kulumbana hadharani, lakini nadhani inatokana na wao kutojua majukumu yao.
Siamini asilani ninachokiona jamani, hawa viongozi wa umma kulumbana hadharani. Hakika hii ni aibu inayovunja rekodi. Enyi viongozi wa umma, jifunzeni maadili.
Asante sana Aziz Kindamba pamoja na Jacqueline Kombe. Licha ya Tanzania kuwa na eneo kubwa tu lenye rutuba kwa shughuli za kilimo, bado haijaweza kuzalisha chakula cha kutosha, kitendo kinachopelekea kutumia zaidi ya shilingi bilioni 1.3 kila mwaka katika kuagiza mazao ya chakula kutoka nje ya nchi. Austin Beyadi ameandaa taarifa ambayo inasomwa na Godfrey Kusolwa.
Salumu Abdallamani ni mlemavu wa viungo ambaye kutokana na ulemavu wake hakuwaza kukaa barabarani na kuomba misaada kwa Wasamaria wema, ambapo aliamua kuanzisha shughuli za kilimo cha bustani kinachomwezesha kwa sasa kumiliki shamba lenye ukubwa wa hekari 7 za mazao mbalimbali ya bustani. Shamba hilo linamwezesha pia kuendesha maisha ya familia yake na kubainisha kwamba ulemavu sio kikwazo kwa mtu kufanikisha ndoto zake kama wanavyofikiria watu wengi.
Hapo Mvuti ninazo heka 7 za umwagiliaji kwa njia ya kutumia water can, lakini sasa nitaingia kwenye teknolojia ya kisasa zaidi kutokana na mpangilio ambao nimejikita nao sasa hivi kwa kuingia kwenye kampuni ya Namaingo.
Lakini je, ushiriki hafifu wa Watanzania katika sekta ya kilimo unatokana na kukosekana kwa sera bora au nini? Afisa mtendaji wa mpango wa kukuza kilimo katika ukanda wa kusini mwa Tanzania, Geoffrey Kirenga, anabainisha hapa.
Kusudi mtu aweze kuwekeza katika kilimo, lazima kuwe na mazingira ambayo yanatabirika kwamba sera ziko namna hii na kwamba nikiwekeza hii sera itaendelea kuwepo na italinda uwekezaji wangu.
Dr. David Nyange ni profesa mshiriki wa Chuo Kikuu cha Michigan na mshauri wa masuala ya sera Wizara ya Kilimo, ambapo anatoa mkakati utakaowanufaisha Watanzania kupitia kilimo ikiwa watajipanga vya kutosha.
Asilimia zaidi ya 75 ya Tanzania wapo kwenye kilimo. Hii inaweza ikawa fursa kwamba Watanzania kama tukijipanga vizuri, tukatumia fursa hii, tunaweza kuzalisha chakula cha ziada na kuziuzia nchi zingine zinazotuzunguka.
Tukitaka kilimo katika nchi hizi za kwetu kishike kasi, kwanza kuwe na kuwekeza kwa 10% ya bajeti ya nchi iende kwenye kilimo.
Serikali imeahidi kuendelea kuboresha na kukuza sekta ya kilimo ili kuinua maisha ya wakulima ili kufikia lengo na dira ya Tanzania kuwa nchi ya kipato cha kati ifikapo mwaka 2025, ikiwa ni njia ya kukamilisha malengo ya milenia.
Asante sana Austin Bayard pamoja na Godfrey Kusolwa. Wakati huduma za afya zikielezwa kuimarika katika mikoa mbalimbali hapa nchini, hali ya huduma ya vyoo katika mikoa ya Tabora, Katavi pamoja na Simiyu inaelezwa kuwa si ya kuridhisha. Ntevashima Edward ameangazia utafiti na kutathmini utoaji wa huduma za afya nchini kwa mwaka 2014-2015 na kuandaa taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Hakuna aijuaye kesho yake. Kila mtu huishia kumwomba Muumba kwa imani yake ili kesho yake iwe salama. Lakini muda unapowadia, hakuna namna na hakuna awezaye kuzuia.
Siku mapigo yangu ya moyo mwisho atapokota, nuru itazima mfano wa nyota inapodondoka. Sitoweza kuamka tena macho yangu atapofumba, safari imewadia, nenda kwa Baba Muumba.
Wakati mwingine vifo huchangiwa na utolewaji wa huduma za afya usioridhisha kwa baadhi ya maeneo nchini. Tayari ripoti ya utafiti wa kutathmini utoaji wa huduma za afya nchini imetolewa na kuonyesha huduma hizo kuimarika, huku umri wa kuishi ukielezwa kuendelea kuongezeka.
Ukiangalia kwa makini utaona kwamba Tanzania tuliweza kuvuka lengo lile la milenia la kupunguza vifo vya watoto.
Ama hakika hakuna kizuri kinachokosa kasoro. Pamoja na kuboreshwa kwa huduma hizo, hali ya huduma ya vyoo kwa mikoa ya Tabora, Katavi na Simiyu si ya kuridhisha.
Na mkoa wa Tabora ndio mkoa ulikuwa ni kiwango cha chini kabisa kuwa na vyoo kwa ajili ya wateja na kupata huduma kwa wakati ule, ambayo ilikuwa ni asilimia 11, ikifuatiwa na mkoa wa Katavi na Simiyu. Hizi zilikuwa na asilimia 14 na 19 kila moja.
Na hizi ndizo juhudi zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha huduma za afya zinaendelea kuimarika.
Tunafanya kampeni kila siku na tunafanya jitihada za kuajiri rasilimali watu ambayo ina ujuzi wa kutoa huduma hizi ipasavyo ili kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto.
Kwa mujibu wa utafiti huo uliofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, unaonyesha kuwa watoa huduma waliohudhuria mafunzo juu ya huduma za wajawazito hospitalini ni 90%, kituo cha afya 85%, zahanati 69% na kliniki ni 73%.
Sana Ntevashima Edward pamoja na Mahija Zayumba. Rais Dr. John Pombe Magufuli amepokea hati za mabalozi mbalimbali wanaowakilisha nchi zao hapa nchini, ambapo pia amekutana na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam.
Hey, hapa kazi tu.
Oh, Diana Melrose, habari yako?
Mheshimiwa Rais. Hey, habari? Nzuri sana na wewe?
Hujambo sana.
Jambo.
Habari za shughuli?
Nzuri, nzuri, asante. Habari za kazi?
Nzuri. Happy New Year.
Happy New Year to you. Heri ya mwaka mpya.
Asante sana, nashukuru sana. Oh, that's very
Mara baada tu ya kupokea hati hizo, balozi wa Uingereza Diana Melrose akapongeza hatua ambazo serikali ya awamu ya 5 inazichukua ikiwemo kudhibiti vitendo vya rushwa.
We think that the strong stance he's taking against corruption is absolutely admirable. And one of the things we discussed was how we work together to tackle corruption and organised crime. And there is a lot going on on that at the moment. So we were having very practical discussions.
Tunapofanya vitu vizuri akipongezwa inakuwa ni nzuri kwa sababu inainua ari zaidi na anafanya vitu vingine vizuri zaidi. Kila la heri mheshimiwa. Kama ilivyo kawaida, rafiki yetu Mwewe yeye huwa anaruka kutoka hapa kwenda pale kwa ajili ya kutujuza mambo mbalimbali. Leo amepita wapi? Ungana na jicho la Mwewe.
Hili ni moja ya korongo linalotumika kama barabara kufika katika shule ya sekondari Laroi iliyoko wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Kijiji hiki anachokuonesha Mwewe kimeanzishwa miaka 50 iliyopita na hayati baba wa taifa, lakini hadi sasa kimebaki na historia ya kuwa na miundombinu ya barabara isiyo rafiki, hasa kwa wakazi wa eneo hili, hususani nyakati za mvua. Licha ya maeneo kama haya kuwa mengi nchini, lakini Mwewe amekuonesha hili la Laroi kama mfano, ili wahusika wanaotimiza kauli mbiu ya hapa kazi tu wachukue hatua na kuifanyia kazi changamoto hii. Hebu ona hali hii katika kipindi hiki ambacho mvua hazinyeshi katika eneo hilo, na hebu vuta picha utakapofika msimu wa mvua. Je, wakazi wa eneo hili wanaofikia 5,000 watamudu kuvuka kwenye bonde hili kwenda upande wa pili ili kupata huduma mbalimbali? Na je, uko wapi usalama wa wanafunzi wanaosoma kwenye sekondari hii ya Laroi iliyopo kaskazini mwa jiji la Arusha? Kutoka Laroi huko wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, Mwewe amekuonesha na huyo.
Asante sana Mwewe. Punde tutakuwa sote katika habari ya kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.